Wananchi zaidi ya 700 kutoka mitaa ya Mashujaa na Majengo mjini Makambako mkoani Njombe wameomba serikali kuwarudishia maeneo yao yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya mradi wa umeme wa upepo ili waweze kuendeleza, kwa kuwa ahadi ya kulipwa fidia imekuwa haitekelezeki tangu kipindi cha miaka 18 iliyopita.
Kama kuna siasa ndani mwake basi waseme tujue nini kilichopo. Kama ni maeneo hawataki hawayatumii, warudishe. Warudishe maeneo kwa wananchi kwamba jamani sisi tumeshindwa.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa katika mtaa wa Mashujaa ukiwa na agenda moja ya kujadili madai ya fidia ya mradi wa umeme wa upepo, wananchi na viongozi wa mitaa hiyo wamesema.
Sina mwelekeo. Yangu ni haya. Kama Samia atasikia, makamu, yani waziri mkuu atasikia na jambo, naomba jambo ili aingilie kati. Jambo hili ndugu zangu ni gumu. Kuna bibi hapa, mnavyoona bibi hao. Wengine wametoka majengo, wametoka majengo tu bibi huyu hapa ametoka majengo. Kabibi haka leo kanakufa. Hakana haki, ameteseka. Eneo lake amekaa miaka mingi, lakini atakuja kula mtu ambaye si haki yake na si halali yake. Ndugu zangu, kitu kinauma.
Kujua mambo ya wengine, ila mimi kama mimi ninahitaji eneo lile liwe la kwangu, yaani lirudi liwe la kwangu, kasoro tu mahali ambapo ninashindwa. Ndio maana pale nilitamka kwamba hii kamati ambayo ndio tumaini letu kwamba ni wawakilishi wakapeleke taarifa hii huko mahali husika kwamba eneo lirudi kwa wananchi kuanzia sasa. Hatuna kitu kingine wala hela yao tota. Mimi kama mimi, labda kwa wengine, mimi kama mimi hela yao sihitaji, ila nahitaji eneo basi, sina jingine zaidi. Yaani kuwasubiri kwa miaka hii inatosha kabisa kabisa, inatosha kabisa. Kwa hiyo sina hamu tena ya hela yao, hata kama ni nyingi, sitaki. Hilo ndio wazo langu.
Hivyo ndani ya watu 606 na wengine wameshapoteza maisha, naamini mama atasikia kilio chetu, mama atatulipa, mama atatufidia kama ameweza kuwatoa wale watu wa hifadhi ya mbuga za wanyama. Sisi ni watu wachache sana na maeneo sio makubwa. Nategemea kabisa, ndugu waandishi wa habari, kama waliotoka kupita kusema wenzangu, kama wameshindwa nafuu akawa wanajibu moja. Hata kama nyumba zimeharibika, watu walifuga samaki, watu walipanda parachichi, watu walijenga nyumba, walipanda mazao mbalimbali, basi tukubali kwamba tumedhulumika na ndio dhuluma kwa nchi, lakini naamini nchi yetu ina amani. Basi watuachie eneo letu, au kabisa mama akipokea tupate majibu ya kulipwa.
Kwa hiyo tunaomba kama wanarudi karibuni, na sisi tupo, tutasimama pamoja na wananchi, kwa maana kwamba turudi tena site, manake wengine wameshapoteza hata zile alama kwamba eneo langu lilikuwa naishia maeneo fulani. Kwa hiyo tunadhani kwamba mkutano, tuna imani huu mkutano unaweza kawa wa kulalamika na kuomba majibu, ni kama wa mwisho, tunaomba utekelezaji.
Ili kuhakikisha wananchi hao wanapata haki yao ya madai ya fidia, kamati maalumu imeundwa ili kufanya ufuatiliaji, na hapa baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wanasema.
Watu wamepelekea kwamba kuhamisha mifugo kwa ajili sasa hapa waachie hiyo huduma ya umeme wa upepo. Sasa imekuwa ni shida sana, kwa sababu wananchi wengi wanakuja kudai, wengine hawana uelewa kwamba fidia hizi zinatolewa na nani. Wanakuja ofisini kwangu kunidai mimi kama mwenyekiti kwamba je, mwenyekiti atusaidie. Lakini kwa jitihada ambazo zimefanyika, mimi mwenyewe ni mhanga, nina eneo kwenye kipande hicho, lakini nimefuatilia mpaka kwenda na hii kamati Dodoma. Tumefika Dodoma, lakini tumeahidiwa ahadi kwa mara ya kwanza ilionekana kwamba tutalipwa mwezi wa 10 tutakuwa tumeshalipwa.
Tumeenda tena kwa mara ya pili, tumeenda kukutana na naibu waziri, wakazungumza kwamba watatupatia majibu ndani ya miezi mitatu, lakini hiyo miezi mitatu imekuwa ni miezi mitatu, miezi mitatu na siku zinaenda, hakuna majibu yoyote.
Kwa hiyo sasa mmeamua nini mpaka leo hii, mmeamua nini?
Sasa hivi maamuzi tuliokuwa nayo wananchi, tunataka tuwaambie serikali kama wanataka kuchukua maeneo watulipe fidia zetu, kama hawataki kuchukua maeneo watukabidhi maeneo, si tuendelee kufanya mambo mengine, kwa sababu tunaweza tukauza mashamba yakatusaidia.
Hali ni mbaya. Kuna watu wanakufa wanakosa huduma, wana maeneo yao yalikuwa ni makubwa, ndio ilikuwa tegemezi, lakini yamekuwa yamezuiliwa, hayana tena thamani kwao.
Julai 21 mwaka huu, mbunge wa jimbo la Makambako Mheshimiwa Deo Sanga mbele ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Philip Mpango aliwasilisha kilio cha wakazi hao, na ndipo makamu wa rais akaagiza waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Selemani Jafo kuhakikisha ndani ya miezi 3 wananchi hao wanalipwa fidia zao.
Fidia ya umeme wa upepo, wananchi hao wamekaa zaidi ya miaka 18 wakisubiria fidia. Leo kupitia wewe watapata ufumbuzi.
Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji mwanzo iliyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni Wizara ya Uwekezaji itashughulikia katika eneo hilo. Hili Mheshimiwa Makamu wa Rais tumelichukua kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi maeneo haya.
Kwa hiyo miezi hii mitatu. Kwa hiyo kawaambie wenzako ikifika Septemba 30 tuwe tumemalizana.
Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni Njombe TV.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya. Na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anajua kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.